Fanyiwa vipimo vya mara kwa mara tu, moja kwa moja hilo litakuwa afadhali. Na Arero alizidisha na kuwataka wananchi kuasi imani potovu kuwa miwani inaharibu macho na badala yake kufuata maagizo ya wataalamu wa macho. Pia amewatahadharisha wananchi dhidi ya kununua miwani pale madukani. Unaingia studio unasema nipe moja ile ya kusoma. Ha? Alafu jamaa wa studio anakupea miwani moja ile ya kusoma. Sasa hata yeye mwenyewe anajuaje hiyo ni ya kusoma sasa? Kulingana na Arero ni kwamba epukana na hilo kabisa. Na pia ipo watu wengine tu wanakwenda kulamba watu kwa macho. Kulingana na Daktari Arero, ati unasikia ni kama uko na mchanga mchanga hivi, alafu unakimbia hivyo kidogo, unakwenda hapo, alafu eti anaramba jicho lako. Sasa hii ni mambo gani hii hata nyinyi sometimes? Jicho inalambwa aje na mtu ati kurusha ulimi? Hapana, ikai hata sawa. Tena na hiyo maneno bana. Sasa kuna watu inasemekana kwamba tayari wameshaharibika macho kutokana na hilo. Hiyo tu ati unarushwa ulimi kwa macho. Ndio huyu Daktari Arero. Watu karibu 6 huko Moyale walienda kwa mganga. Hapo ndio nakumbuka fuatilizia tofauti ya mganga na mchawi. Sasa mganga analeta tiba za kienyeji. Inaingia tofauti kweli. Yaani saa hii tu nimuulize producer wangu, wewe jale unamjua mganga? Mganga mzuri? Sidhani ipo tofauti. Wa muda mwingi yani tofauti ya majina tu, lakini huduma muda mwingine ni kama huwa anatoa the same tu. Huduma muda mwingine kama huwa anatoa ambazo zinafaa. Maana kimganga anafaa kutibu, mchawi akiroga. Lakini hali halisia pata muda mwingine wote wanaroga tu. Na pia wanasema wanatibu tu. Kwa Balaa bin Belua. Sasa nyinyi mnatembea pale, unaweka ulimi. Sasa hebu sikia. Dr. Arero anasema ni majanga tu. Yaani ishaingia doa.